Tuko na kamanda hapa kutoka pale Jeshi la Zimamoto pamoja na Uokoaji.
Ndio.
So naamini pia nao wanapenda bata bana baada ya kazi, ndio?
Sisi hatupendi bata.
Baada ya kazi.
Sisi tunafanya kazi masaa 24.
Baada ya kazi utalii wa ndani.
Au tunafanya iwapo
Au sema utalii, sema utalii kidogo.
Utalii wa ndani vipi kwa mfano kama Mpanga Kipengere pale yani?
At least.
Si tunaenda?
Na tunaenda ikitokea fursa tunaenda.
Ndio hilo nilikuwa nazungumzia.
Ndio.
Au wewe unasemaje Constable Nyerere?
Naona Constable ameruka lile swali la kwanza la bata, ameruka kweli kweli, anakuambia hapana, sisi tunafanya kazi masaa 24.
Constable, kwani wewe ushakuwa familia hesabu za kutwa
Na ndio shughuli zao zinafanywa masaa 24, si ndio?
Ndio.
na tuna event yetu ambayo tunaifanya. Hiyo event itafanyika Mpanga Kipengere siku ya tarehe 30, itakuwa ni Jumamosi, ndio?
Okay.
So tunaamini na wote kuwepo Nyerere au vipi?
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, ikitokea tutaenda.
Basi tupelekee salamu pale kituoni bana, waambie bana bana kuna shughuli huku, unajua tuna support Royal Tour pia.
Na shughuli huku.
Sahihi.
Ehe.
Sahihi, zimefika salama.
Sawa.
Ndio, ndio.
Karibu sana kamanda. Leo tunazungumza nini bana?
Yeah, nashukuru sana. Leo tumekuja na topic moja ya mahususi kwa sababu tunaelekea mwezi fulani hivi mahususi pia. Tuna mada ya moto wa misitu.
Okay.
Aha.
Kwa hiyo na kama kawaida yetu Njombe tunafanya kilimo cha miti.
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia tuzingatie masomo kama haya. Kwa hiyo sasa inapotokea tunapata fursa ya kusikiliza vitu kama hivi, lazima tuvizingatie.
Kabisa.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yeah, kwa sababu labda kwa wale ambao leo wananisikiliza, mimi naitwa Fire Constable Nyerere Mwita Mtongoli.
Okay.
Anatokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Makambako. Leo tunaenda kuzungumzia mada yetu mahususi ya moto wa msitu, ambapo kwa kuanza tunasema moto huu huwa unatokea kwa sababu kuu mbili.
Okay.
Kwa sababu kuu mbili, ambayo sababu ya kwanza tunasema inaweza ikawa ya asili, lakini sababu nyingine inaweza ya kuwa ya kutengenezwa sasa.
Mbili. Ndio.
Okay.
Sasa kwenye kutengenezwa hii sasa tunategemea shughuli za kibinadamu, tunasema human activity.
Okay.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo leo tunaenda kuzichanganua ili tuweze kuziangalia kwanza hizi shughuli za kutengenezwa ambazo zinaweza kutusababishia sisi moto wa misitu. Ehe, ni zipi? Sababu ya kwanza ya kutengenezwa hii ambayo tunasema human activity, kazi za kibinadamu. Ehe. Kitu cha kwanza inaweza kuwa ni uchomaji au usafishaji wa mashamba kiholela au kutokuzingatia kanuni za usafishaji wa mashamba.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wewe ni mkulima, hatukatai, wewe ni nani, labda unaona kuna mtu ana msitu wake pembeni, wewe shamba lako liko nearby, liko karibu na lile shamba la msitu. Kwa hiyo wewe unavyokuwa unachoma pale lazima uzingatie zile sheria na kanuni ambazo zimewekwa kwa lile eneo.
Okay.
Au labda misitu, sheria za misitu zinasemaje, lazima uzingatie. Labda sisi kwa mfano Jeshi la Zimamoto sisi tunakufundisha, angalia sana usichome shamba lako au usisafishe shamba lako wakati upepo ni mwingi.
Okay.
Na hiyo natumai ni mchana, wakati wa mchana huwa upepo huwa ni mwingi. Kwa hiyo hatukushauri wewe kusafisha shamba lako ikiwa wakati wa mchana ambapo upepo unakuta ni mwingi.
Okay.
Tunakushauri asubuhi sana au jioni sana. Hiyo ndio muda sahihi wa kufanyeje, wa kusafisha shamba lako kwa kuchoma.
Okay. Hilo jambo la kwanza la kuzingatia.
Hilo ni jambo la kwanza, sababu ya kwanza ambayo inaweza ikasababisha msitu ukawaka moto.
Okay. Okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa
Sasa kuna mtu anakwambia bana, mimi shamba langu limeweka fire line bana, kwa hiyo naweza nikachoma muda wowote ule kwa sababu kuna fire line labda haiwezi kuleta madhara yoyote yale.
hiyo hatukuzuii kufanya hivyo, lakini hakikisha una crew ya watu pia ambayo inaweza ikakusaidia iwapo ikitokea.
Okay. Okay.
You never know.
Okay.
Hauwezi ukajua, ukijiamini sana pia wanasema overconfidence pia ni mbaya.
Yeah.
Ukijiamini kwamba wewe nini, wewe sio Mungu bana.
Na
Yes, ndio.
Inaweza
kitaalam sasa hapo inatakiwa crew ya watu wangapi kwa mfano, na wanatakiwa kuwa na vitu gani ambavyo vitasaidia endapo changamoto yoyote ya moto kutoroka ikitokea?
Aha, moto iwapo unatoroka lazima crew ilionayo ianzie watu kuanzia 4 na kuendelea.
Okay.
Kuanzia watu 4 ambao mnaweza mkakaa pande zote za shamba lako na mkakava vizuri kwamba moto ukija upande huu tunaweza tukafight, ukija upande huu tunaweza tukafight.
Okay.
Ianzie watu 4 na kuendelea.
Okay.
Ehe.
Na vitu gani unatakiwa kuwa navyo?
Kama unaweza ukamiliki fire beater, unaweza kwa sababu zile fire beater zinauzwa, unakuta Zipo za aina mbalimbali.
Mhm.
Kuna ya chuma pale mbele unakuta ina mabati fulani pale mbele ambayo ile ni kwa ajili ya kuchapia moto.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kama mnaweza mkawa mna connection, sema huku bado hatujafikia stage hizo za kuweka hydrants.
Okay.
Kama shambani kwako pia kuna umepita karibu na line ya hydrant, inaweza pia kukusaidia.
Mm.
Lakini kama hauna, unaweza ukakata majani, hiyo ni njia loko.
Na hiyo naona wengi sana wanatumia hasa huku kwetu.
Ndio. Sasa wale watu ambao crew yako ulionayo hakikisha ina hayo majani.
Okay.
Ila pia una panga la kuweza kukatia nanili, una jembe kwa ajili ya kuchonga zile fire line ambazo ndugu yangu Kibona pale ameongelea.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo jembe lile linakusaidia wewe kuchonga barabara ambazo zinaweza zikazuia ule moto ukifika pale hauwezi ukavuka pale.
Lakini kabla ya hayo yote lazima shamba linalochomwa liwe na fire line.
Sawa sawa.
Yes.
Ehe, na ukubwa labda unaelekezwa vipi kitaalam?
Ni mita 5 mpaka 10.
5 mpaka 10.
Mpaka 10.
Haijalishi upande. Tunafahamu kuna mashamba mengine unakuta upande mwingine labda napakana na shamba jingine ambalo limekwisha kuchomwa, ama kuna shughuli za kilimo nyingine zinaendelea, upande mwingine ni msitu. Fire line kwa kitaalamu inashauriwa kupitishwa kwa shamba lote kwa ujumla, ama maeneo ambalo linaendelezwa kule anaweza kaacha.
Yaani kuzunguka shamba lako lote lazima uchonge fire line.
Haijalishi pembeni labda kuna mtu ameshalima shamba lake.
Haijalishi. Yaani hauwezi jua labda moto unaweza ukatumia hilo shamba lingine kusafiria.
Okay.
Moto unaweza ukavuka hapa ukaenda upande wa pili kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umechonga fire line una cancel mawasiliano kutoka shamba hili kwenda na shamba ambalo linapakana nalo.
Okay. La kwako na linalopakana na shamba lako. Okay.
Unaweza ukamchomea mtu kumbe yeye alikuwa hana hata nanili ya kuchoma shamba lake.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Tunachokishauri kama unachonga barabara yako ianzie mita 5.
Okay.
Mita 5 hiyo ni nzuri sana. Haitakupa shida yoyote.
Na shughuli ya kuchoma shamba sasa, mtu ameenda amezingatia hivyo vyote, amekwisha kuchoma shamba.
Yes.
Tunafahamu kuna moto huwa unasalia. Mtu anaruhusiwa kuondoka pale shambani akiacha ule moto ambao ni kwa mbali sana unakuwa bado unaendelea.
Kwa nini uache?
Ehe.
Kwa nini uache kwanza?
Ndio nataka kitaalam sasa tupitishe ile wote tukae kwenye mstari.
Kitaalam, nashukuru sana.
Ehe.
Kitaalam sisi hatukuruhusu utoke shambani mpaka moto wako uhakikishe umezima kabisa.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukatoka, kumbe wakati umeupa mgongo ndio upepo nao ukapita pale ukasukuma ule moto wako ukaingia kwenye msitu wa mtu.
Mm. Okay.
Kitakachotokea ni nini? Hauwezi ukatuambia sisi baadaye tutakapokuja kwamba bwana mimi nilitoka hapa moto ulibakia kidogo.
Kidogo tu.
Sisi hatukuruhusu na sisi hatukushauri hivyo.
Mm.
Tunakushauri utoke shambani iwapo kama moto wako umeclear kabisa, umejihakikishia kabisa na kwamba hakuna masalia yoyote ya moto, ndio sisi tunakushauri unaweza ukatoka wapi? Shambani.
Shambani. Okay.
Kwa hiyo usije ukasema kwamba bwana mimi moto wangu ulikuwa umebakia kidogo. Na hii nafikiri hata juzi kati haikuwa moto wa msitu, lakini ilikuwa ni moto wa nyumba.
Ndio.
Yaani kuna mtu alikuwa anachoma nanili yake, tuseme alikuwa anachoma ni kama mauchafu ameyakusanya.
Mm.
Amemaliza akaona kamoto kamebaki, moto umebaki kidogo.
Mm.
Kumbe kuna chembe chembe zimebaki pale, zimeruka zimeenda zimeshika kwenye mbao ya mtu. Chembe chembe kidogo, cheche zile.
Mm. Mm.
Imeenda imeshika kwenye mbao ya dari kwa nje.
Okay.
Sasa ile sehemu imetafuna ile mbao, imetafuna ile mbao, na bahati mbaya zaidi huku kuna upepo sana. Kwa hiyo mpaka moto umeshika kuingia ndani ya nyumba ya mtu.
Upepo, yes.
Kwa design hiyo ya kupuzia kwamba moto wangu umebaki nini?
Mm.
Kidogo.
Kidogo.
Kidogo sana.
Jamaa tunamuoji pale anatuambia bwana mimi mbona nimeondoka hapa moto uliokuwa umebaki hapa ni kidogo. Sasa huo kidogo ndio umeleta madhara haya ya kuchoma nyumba ya mtu.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatukushauri. Sasa na hiyo ilikuwa ni nyumba.
Mm.
Angalia madhara yaliyotokea. Sasa wewe ambaye sasa wewe una shamba, na pembeni yako kuna mtu ana shamba la msitu.
Mm.
I say kuna nyasi zimekauka pale. Yaani kuna chakula cha moto kile kinachoshika moto kwa uharaka sana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatukushauri, hakikisha moto wako umeisha kabisa ndio unafanyeje? Unatoka kwenye eneo hilo.
Unaondoka shambani. Okay.
Kwa hiyo sasa yes, kwenye sababu ambazo zinaweza zikasababisha nini?
Sawa, ulikuwa unaendelea hapo.
Moto kwenye mashamba yetu. Lakini pia kuna vyombo vya usafiri vinaweza vikasababisha moto kwenye mashamba yetu ya misitu.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya gari, pikipiki zinafungiwa exhaust fulani hivi ambazo zinatema moto nyuma.
Ndio, ndio.
Sasa wewe unatembea kule, labda upo pembeni kidogo na barabara, unatembea na gari yako, pale umefika pale gari yako sinatema moto kwenye exhaust.
Mm.
Kuna nyasi ziko pale karibu.
Huwezi jua kwa wakati huo.
Moto utadaka pale.
Moto ukidaka pale tayari moto unasafiri kupitia chombo chako cha usafiri, ile exhaust yako imetema moto, umeshika kwenye manyasi pale, moja kwa moja unaingia kwenye nini? Kwenye msitu wa mtu.
Msitu.
Kwa hiyo ni kitu gani kitakachotokea pale? Tutapoteza msitu, watu watapata hasara, labda mle kuna viumbe hai wanakaa mle, pia watakoswa makazi, utaua viumbe hai. Yani ndo madhara tunaweza tukayapata.
Unaeleweka, ndio.
Okay.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa uzembe. Most of people wana uzembe wa hali ya juu sana. Unakuta mtu anavuta sigara, amefika kwenye maeneo ya kule porini, uzembe ule kwamba hajui kuzingatia kwamba hili ni eneo gani natupa kitu fulani.
Kichungi.
Kichungi. Bwana wale.
Katupa kile kichungi pale, kumbe kachochea moto pale.
Ameanzisha moto.
Moto.
Yani amevuta bwana, imeisha, na haangalii eneo analotupa, lakini anatupa tupa. Akitupa pale tayari kuna jani pale. Yale majani ya makavu yameshika moto, moto unaanza kusafiri. Na
Okay.
Sawa sawa.
ukisafiri pale unaweza ukatembea ekari ngapi, huwezi jua. Kwa hiyo tusiwe wazembe kiasi hichi mpaka unavuta sijui sigara unaenda unatupa huko. Tuwe makini sana.
Okay.
Lakini pia kuna sababu nyingine, ni vitendo vya hujuma.
Wivu.
Wivu wa maendeleo.
Ndio.
Lakini pia kuna hujuma inaweza ikawepo kwa hawa watu, labda mkulima kwa mkulima, inaweza ikawa mkulima kwa mfanyabiashara.
Ndio.
Kwa sababu kuna mfanyabiashara mwingine anaweza kuja kwako akakwambia, bwana niuzie miti yako, niuzie msitu wako bwana. Wewe kwa sababu hamjafikiana bei yenu, wewe ambao ulikuwa unaitaka, yule jamaa unaona kama vile jamaa ananikunjia sana, hataki mwenzake nipate.
Nitamuonyesha.
Unakodisha watu, wanarudi, wanakuja, wanafanya ya kwao, wanachoma msitu wa mwenzako. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipendezi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo na kitu kingine ambacho pia kinaweza kikasababisha moto, ile sababu za kutengeneza moto wa kutengeneza, si ndio? Ambayo tunaita sio ya asili. Ni mioto iliyoachwa bila kutunzwa, kitu ambacho amekizungumzia wewe.
Sawa, sawa. Sasa basi mimi nadhani kabla hatujaenda kwenye hilo eneo ambalo tunaelekea sasa, kwenye yale yote ambayo umekwisha kuyaeleza.
Ndio. Yes.
Umeeleza mambo mengi kweli, hususan namna ambavyo moto unaweza kusababishwa na uzembe wa mtu, si ndio eh?
Yeah. Yes. Ndio, ndio.
Lakini wakati mwingine umezungumzia figisu tu, mtu anaweza sio kwa bahati mbaya,
Ni figisu.
Kwa kudhamiria.
Yaani kuna mwingine, kuna scenario moja tulishawahi kukutana nayo, na tena ni miezi hii kuanzia, kwa sababu tunaenda kiangazi.
akaamua tu. Ndio.
Kwa sababu yule jamaa yeye aliona shamba lake limeungua. Bahati nzuri pale kulikuwa na fire line. Alichokifanya ni nini? Alichukua moto kutoka shambani kwake akaweka kwenye shamba la mwenzake.
La mwingine.
Sasa hii ni hatari kweli kweli ese.
Hiyo hatari kweli kweli. Roho ya ajabu kweli kweli.
Ni roho ya ajabu.
Sawa, mimi swali langu lilikuwa hapa kwamba tayari mmefanya uchunguzi wenu wa kitaalam na mmebaini kwamba huu moto inawezekana umetokea kutokana na uzembe, si ndio eh?
Yes. Ndio. Ndio.
Aidha huu moto umetokana na sababu figisu za mtu kaamua tu kuchoma kwa makusudi yake.
Yes. Ndio.
Sheria zinaeleza nini kuhusu fidia?
Kuhusu fidia.
Kuhusu fidia au labda tunazungumzia namna ambavyo huyu atawajibishwa kwenye hayo maeneo yote ambayo nimeyaeleza.
Namna ambavyo atawajibishwa huyu ambaye amesababisha.
Aha. Sasa kuhusiana na hilo, kisheria kwanza sisi tunachoruhusiwa kufanya tunapokuta scenario kama hiyo imetokea, sisi tutamchukua yule mtuhumiwa baada ya kugundua kwamba hichi kitu ni hujuma imefanyika hapa shambani.
Ndio.
Sasa yule mtu kwenye swala lake la fidia, sasa hiyo ni sio kwa upande wetu sisi, hiyo sisi hatuhusiki nayo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu masuala ya bima ni masuala ya fidia ni masuala ya bima. Lakini pia kama kuna uzembe wa namna yote au kuna figisu ya namna yote na yule mtuhumiwa kama amepatikana, sisi kuna sheria zetu ambazo zinambana yule mtu. Lakini pia tukimfikisha kwenye vyombo vya dola, kwa mfano jeshi la polisi litaendelea naye. Sasa hiyo tutamfungulia mashtaka yetu sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji baina ya yule mtu ambaye amesababisha nini hasara, kwa sababu yule mtu ambacho anakifanya sio kwa yule mtu tu, lakini pia hata taifa pia analipa hasara.
Moto. Ndio.
Kwa sababu yule aliyechomewa msitu kwa makusudi, Yule ni mlipa kodi.
Mm.
Akivuna ule msitu lazima atalipa kodi.
Kabisa.
Lakini pia wakati analima pale analipa kodi. Kwa sababu kuna kodi zipo mpaka sisi za mashamba ya misitu.
Mm. Ndio.
Okay.
Ehe. Sasa wewe ukishamchomea msitu wake, ina maana kwamba unafanyeje? Unamsababishia yule mtu apate hasara, anashindwa kulipa nini?
Apate hasara. Kodi.
Kodi. Unapunguza inapata hasara.
Hata serikali manake apata hasara. Mm.
Kwa hiyo sasa wewe unakuwa umeisababishia serikali pia nini?
Hasara.
Hasara. Ehe.
Sawa sawa. Sawa, hiyo imekaa vizuri. Na umeeleza hapo kwamba kwa yule ambaye labda ikatokea bahati mbaya alikuwa anachoma shamba, hizo mimi nimeziona scenario za namna hiyo. Mtu achoma shamba lakini ameshindwa kuudhibiti moto.
Ndio.
Unaambiwa bwana hekari za miti kibao au hekta za miti zimeungua kwa sababu ya uzembe wake.
Ni sahihi.
Hili na lenyewe ufafanuzi wake upoje? Mtu kama huyo mkibaini kwamba ni mtu fulani ndiye chanzo cha huo moto, na inawezekana huo moto haikuwa dhamira yake iwe hivyo.
Yani yule mtu sasa, hapo ndo tutakuja kwenye swala la ule utaalamu kwenye majukumu yetu. Kuna watu wanaitwa ma-investigator.
Mm. Mm.
Ehe, huyu investigator kazi yake ni nini? Kazi yake yeye ni kwenda kuchunguza nini chanzo cha huu moto.
Mm-hmm.
Kama ni uzembe umefanyika pale itajulikana.
Mm.
Kama pia labda huyu mtu hakukusudia, labda moto uliwazidi. Je, walifika ile maximum point ya watu ambao wanatakiwa kuzima au kufanyeje kuwepo wakati shamba linarekebishwa?
Kuwepo wakati shamba linachomwa. Ehe.
Ehe. Je, alizingatia kwamba alichoma jioni au asubuhi?
Ndio.
Kwa hiyo lazima itafuatiliwa mlolongo wake wote mpaka mwisho na kuanalyze data zote za kutokana na lile tukio lililotokea.
Mm. Ndio.
Kama kuna uzembe umefanyika, lazima pia yule mtu atachukuliwa hatua za kisheria.
Sawa sawa.
Okay.
Lakini pia kama kuna imetokea kwamba bwana ni kweli walichukua tahadhari hizi zote, lakini imetokea bahati mbaya imefanyika. Sasa kama jeshi pia itaangalia.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Bwana huyu mtu anasaidiwaje hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu yani wewe usitegemee kulipwa na bima, hata kama shamba lako umelikatia bima au chombo chako cha usafiri umekatia bima, bila kupitisha jeshi la zimamoto na uokoaji.
Okay.
Sawa sawa.
Sisi ndo tunafanya ile nini conclusion kwamba bwana huyu mtu alikuwa amekizi vigezo vya kufanyeje, vya kujikinga na moto.
Ndio, lakini
Ehe.